Nena na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu ya vibanda, na kazi za utumishi zisijefanywa kwa siku 8. Ni kusanyiko takatifu lililoamriwa na Mungu.
Somo la leo tunaangalia somo muhimu sana lenye kichwa kinachosema huu ndio utoaji wa kweli. Katika kitabu hiki kinachotoka idara ya uwakili na maendeleo kinasema hivi ndivyo mbingu zilivyotoa.
Nimekupata, twende nyumbani. Twende nyumbani. Yule mchungaji alitembea
Vile Mungu alivyo ndivyo anavyotaka tuwe.
akiwa anatabasamu.
Mungu ni mpaji,
Alikuwa amemwokoa yule aliyemwokoa.
Mungu ni mtoaji, ni mkarimu.
Alimweka chini pole yule mwana-kondoo. Alipaza sauti kwa furaha akisema,
Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Kwa hiyo anataka tushiriki tabia yake.
Yule mchungaji akakimbia kwenda kuja
Anataka tushiriki tabia yake, na kabla hatujahamishwa kuiacha dunia hii ya dhambi, ni sharti tuwe tumeakisi tabia ya Mungu wetu.
akiwa anakuja yule kondoo wakati kondoo
Na jambo zuri ni kwamba hajatuacha tukapambana wenyewe katika kukamilisha hiyo sifa anayotaka tuwe nayo. Anatusaidia, anawezesha. Kwa hiyo ni kujisalimisha na kumwambia Bwana, nifanye kama utakavyo niwe.
Mimi au nabii
Bwana, nibadilishe nifanane na wewe.
kubwa.
Bwana, weka ndani yangu tabia yako ya upendo na ukarimu, ili tuweze kuwa na hakika kwamba tunaokolewa.
Fungu la kukariri linatoka inasema, kwa kuwa mwana wa
Vile alivyofanya ndivyo anavyotaka tufanye.
hiyo ni
Jambo zuri zaidi, pale alipo ndipo anapotaka tuwepo.
Yesu anayetafuta
Siku moja anakuja kutuchukua kama ilivyo ahadi yake katika Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3.
kitabu
Anataka tuwepo pale alipo.
Siku moja Christian alipofika
Furaha yake ni kuwa pamoja nasi.
mahali
Dhambi imeleta utengano baina yetu na Mungu wetu, lakini ameweka mpango kabambe kwamba arudishe tena
Yesu alipoteza ulimulika moyo wake,
yale mahusiano na arudishe tena
kicheko cha huzuni wakati
yale mawasiliano yetu ana kwa ana na yeye. Tutakuwa pamoja na Mungu wetu katika ufalme wa milele.
pia akiendelea kukua, walikuwa na mambo mengi ya kusimulia.
Mungu anaabudiwa sio kama watu waonavyo, bali kama Mungu mwenyewe atakavyo.
Alisimulia walifurahia sana.
Usimwabudu Mungu kama utakavyo au kama watakavyo watu fulani.
Ponya watu, ponya wagonjwa,
Mwabudu Mungu kama anavyotaka yeye, kama alivyokuelekeza katika Biblia na roho ya unabii.
wema wote. Hata mimi wangu.
Mwabudu Mungu wako kama anavyotaka umwabudu.
Naye akasema, na mimi wengi
Na huduma yoyote kwa Mungu ili ikubalike, lazima izingatie maelekezo yake kwa kadri itakavyowezekana. Huduma yoyote tunayofanya, uimbaji, matoleo
Yesu mwana-kondoo aliyepotea,
na kadhalika, lazima tufanye
mwana-kondoo ya nguvu sana.
kwa maelekezo ya Bwana ili tuweze kukubalika. Pungufu hapo, huduma iwayo yote inapoteza maana yake na haikubaliki mbele za Bwana muabudiwa pekee na muumbaji wa mbingu na nchi.
Alipoteza moja kati ya zile sarafu zake 10.
Tuzingatie maelekezo
Moyo wake ukatafakari,
ili tumwabudu Mungu wetu katika uzuri na utakatifu, ili ibada zetu ziweze kupata kibali mbele zake.
ilikuwa ni tatizo kubwa kwa majirani
Maana unaweza ukafanya ibada lakini ibada yako ikakataliwa kama ya Kain.
Akatafuta kila mahali, akitafuta ile sarafu.
Kain alifanya ibada lakini hakuzingatia maelekezo. Ndugu yake akafanya ibada kulingana na maelekezo ya Bwana na akakubaliwa yeye pamoja na sadaka yake. Kwa hiyo yote tunayofanya kama ibada kwa Mungu tufanye kwa uzuri na utakatifu wote ili tuweze kukubalika.
Na juu ya meza Chini ya meza, mingine vile vyombo vya umati,
Hapa kuna mifano mitano tutaiangalia leo ya jinsi mbingu zilivyotoa.
alitafuta kila mahali,
Utoaji huu unapaswa kuwa utoaji wa kila mmoja wetu anayetamani kumwona Mungu na kukaa naye sasa na hata baada ya maisha haya.
akaona akasema, nimepata. Alikuwa daraja sarafu, akatoka ndani ya chumba kwenda kumweleza rafiki, akasema, njoo nafurahi sana, nimepoteza moja ya sarafu zangu sasa nimeipata.
Kuna mifano mitano na kukaribisha tunapokwenda kupitia mifano hii, namna Mungu alivyotoa na namna ambavyo watakatifu wa zamani walimwabudu Mungu.
Watu wengi kwenye ule umati walipata furaha, wakacheka pamoja nao. Baadaye kulingana, aliongeza, kuna furaha kubwa sana mbele za malaika na Mungu kwa mdhambi mmoja anapotubu.
Na mifano hii inatusaidia kuweza kumwabudu Mungu leo ili tuweze kukubalika sasa na hata katika ufalme wake. Tabia ya Mungu ni ya utoaji, na maandiko yanaeleza.
Wa pili,
Kuna fungu mashuhuri sana katika Biblia linaloeleza jinsi Mungu anavyotoa, alivyotoa, jinsi Mungu alivyotoa.
sana na Mungu.
Yohana 3:16. Hilo fungu nashukuru Mungu nililifahamu kabla sijawa Mkristo. Mimi natoka kwenye dini zile za asili, lakini kwa sababu tukiwa shuleni wainjilisti walikuwa wanapita pale wa madhehebu mbalimbali, nilijifunza fungu hili linaloonyesha upendo wa Mungu, na tangia hapo likawa linagusa maisha yangu, na baadaye nikavutwa kumwamini Kristo. Kumbe tunaguswa na kile Mungu alichokifanya. Upendo wetu unaamshwa na upendo aliofanya kwa ajili yetu. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupendaje ulimwengu? Akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo kabla hajatoa aliupenda ulimwengu. Kinachomfanya Yesu kuja katika dunia ni kwa sababu Mungu alitupenda. Ni kwa sababu Baba ametupenda. Sisi ambao tulikuwa kupotea na kuangamia milele, Mungu akaona haiwezekani wapotee. Alitupenda kwa sababu alituumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo matokeo ya upendo huo, Mungu akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu ametoa kwa sababu amependa. Bwana muumba wa mbingu na nchi aliupenda ulimwengu na kisha akamtoa mwanawe pekee. Alipopenda akatoa. Na ni sahihi kusema kabla Yesu hajatolewa kwa ajili ya ulimwengu, upendo wa Mungu ulihamia duniani. Tusingeweza kupata wokovu, lakini Mungu alitupenda akamtoa mwana wake, nasi leo tunatumaini la kuokolewa. Kwa hiyo Mungu ni mtoaji wa kwanza, na utoaji wake unaleta uzima. Kile Mungu anachotoa kimetupa uzima, uzima wa sasa. Maisha yetu jinsi yalivyo sasa ni matokeo ya kile Mungu alichotufanyia katika Kristo. Lakini maisha yetu ya umilele ambayo tunaamini ya kwamba tutapata uzima wa milele ni matokeo ya kafara ya Mungu katika Kristo. Mungu alijitoa kwa ulimwengu, akaupenda ulimwengu kwa kumtoa mwanawe pekee. Ni dhihirisho la dhati la yeye mwenyewe kujitoa kwa ulimwengu. Mungu anajitoa kwa ulimwengu. Alijua kabisa ya kwamba wengine watamkataa. Alijua atakutana na watu wakatili watakao temea hata mate, watakao mchoma mkuki ubavuni na kumvika ile taji ya miiba na mateso makubwa, kubebeshwa msalaba na kadhalika. Lakini bado alitupenda na akasema, nitalipa gharama yote kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Kwa yeye kumtoa mwanawe pekee, alihamia duniani, aliyatoa maisha yake kwa ulimwengu ili aweze kutuokoa.
Maamuzi ya kujitoa kwa ulimwengu yalifanyika mapema sana kabla ya tendo la mwanawe kutoa uhai wake pale Calvary. Ujumbe ni kwamba kabla hajatoa uhai wake alijitoa kwanza. Mungu alijitoa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na katika kafara yake pale msalabani anadhihirisha ule upendo ambao alishatupenda tangu awali. Kwa hiyo Mungu akikuuliza kufanya chochote, hakuulizi kulipa gharama kubwa ambayo huwezi ukailipa. Hakuulizi kujitoa jambo ambalo ni vigumu, sio vigumu. Anakuuliza ufanye kitu ambacho yeye mwenyewe ametoa kielelezo, ametoa mfano. Kwa hiyo tunapojitoa kwake leo kumtumikia, tunaitikia upendo wake aliyotuonyesha. Na unaposhindwa kujitoa, unajidhuru au unajikatili mwenyewe, maana unakataa zawadi, unakataa uzima na unakataa kwenda kuishi katika umilele na Bwana Mungu wako. Mungu ametupenda sana wapendwa, na katika kambi hili tunatiana moyo kwamba tujitoe kwake, tufanye mapenzi yake, tujisalimishe, tutii, tumpende, maana alifanya yote kwa ajili yetu. Hebu tuangalie mfano wa pili wa utoaji wa kweli. Mfano wa pili wa utoaji wa kweli katika Yohana 17 mstari wa 19, neno la Bwana linasema, kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe ili nao watakaswe katika kweli. Wakfu maana yake ni kuweka kando au kujitoa kwa ajili ya makusudi matakatifu. Yesu katika dunia hii anasema anajitoa wakfu, anajiweka kando kwa ajili ya kazi ya kutuokoa. Hakuwa na shughuli nyingine, na hata shetani alipojaribu kumuyumbisha na kumtoa kwenye lengo hakukubali, maana anajitoa wakfu kwa ajili yetu. Majaribu hayakuweza kumuondoa. Majaribu yaliyosababishwa hata na ndugu zake hayakuweza kumuondoa. Yaliyosababishwa na viongozi wa dini, makuhani, hayakuweza kumuondoa. Alijitoa wakfu kwa ajili yetu. Yesu anajitoa kwa ajili ya wokovu wetu, hajabakisha chochote. Katika sura ya 17 ya Yohana, Yesu anawaombea wanafunzi wake na kujiweka wakfu kabla ya kutoa sadaka kuu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na sura ya 18 Yesu anaitwa, Yesu anatiwa nguvuni njiani sasa kwenda kutoa sadaka ile. La muhimu ni kwamba kabla hajaitoa ile sadaka, damu yake na uhai wake alijitoa kwanza katika ombi lake la kikuhani. Ombi la kikuhani la Yohana 17, Yesu anajitoa mwenyewe kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele yake. Anajitoa wakfu. Aliona watu wa Michungwani, aliona watu wa Hale, aliona kila mmoja wetu katika uhitaji wa kuokolewa, na hakuna mwingine ambaye angesaidia. Akasema, najitoa wakfu kwa ajili ya kazi hii tu ya kuokoa hao wanyonge na wadhaifu, waweze kuwa wana na binti za ufalme, warithi wa utajiri wa milele. Tafakari. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, makusudi alitakase na kulisafisha kwa ajili alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Waefeso 5:25 na 26. Kielelezo cha pekee, upendo tunaotakiwa waume kuwaonyesha wake zetu unapaswa uakisi ule upendo wa Mungu alioonyesha kwetu. Na hapa tunaambiwa na sisi tujitoe kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini mkazo unatolewa kwamba Kristo alijitoa kwa ajili ya kanisa ili ajipatie kanisa safi lisilo na waa, takatifu, lisilo na dosari yoyote. Kanisa la Mungu, wewe na mimi, limepiganiwa na yeye mwenyewe ambaye anajua thamani yetu. Huyu Yesu ni muumbaji, huyu Yesu anakuja kutukomboa, maana ametuumba na anataka na anahakikisha ya kwamba kanisa lake linakuwa safi, takatifu, lisilo na kunyanzi, lisilo na doa lolote. Kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu usije ukaliona ya kwamba mbona ni dhaifu, mbona kama linaanguka. Yesu amelifia kanisa lake na analipigania kanisa hili na analitakasa na ameandaa kila msaada ili kutupatia ushindi, tuweze kutakaswa toka uchafu wote wa uchoyo na ubinafsi na tamaa za dunia, kwa sababu sisi hadhi yetu ni ya kifalme. Kwa hiyo ukiwa hapa, hadhi yako ni ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana anakupigania upate ushindi. Na usiseme dhambi itaniangusha, na usiseme huu udhaifu sitaushinda, kwa sababu Yesu tayari alishatangaza ushindi kwa ajili yako. Ushindi wake ni ushindi wako. Unaweza ukafurahi ya kwamba Bwana anakupa ushindi. Bwana Yesu kabla hajatoa ile sadaka kuu, sadaka bora, sadaka ya thamani na sadaka isiyo na mfano, alijitoa kwanza. Alijitoa kwanza. Kujitoa kwa Mwokozi kumesababisha wokovu wetu leo, wokovu mkubwa. Mfano wa tatu wa utoaji, naam, utoaji wa kweli unapatikana katika Korinto ya pili 8 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hebu waone ndugu zetu wa Makedonia hapa. Leo watu wanatoa udhuru, wanasema mimi ni maskini, siwezi kutoa, au mimi napitia dhiki fulani, changamoto fulani, nimeshindwa kutoa. Kisa cha Wakristo wa Makedonia kinasimama na hatimaye kinatusaidia tusije tukatoa udhuru wowote
Inasema, haipendezi
katika huduma ambayo Mungu anahitaji kutoka kwetu.
mmoja wadogo hawa.
Hebu tuangalie. Kwanza, walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu na kwa mapenzi ya Mungu. Walijitoa nafsi zao kwa Bwana, wakajitoa kuwahudumia mitume, wakajitoa kwa mapenzi ya Mungu.
Alikuwa pamoja na mama yake kwenda kumwangalia mtu mmoja aliyekuwa akionyesha
Hatua ya kwanza, unapohitaji kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, unapohitaji kuwa wakili mwaminifu wa Bwana, ni kujitoa nafsi yako kwa Bwana. Haijalishi unapitia uzoefu gani, dhiki na majaribu aina gani, haijalishi unamiliki vitu aina gani, wewe unapaswa ujitoe kwa Bwana kwanza, alafu ibada itakuwa imepata kibali.
mwanakondoo alipotea. Walikuwa wamechoka, walikuwa wakipita njiani. Mchungaji wa kondoo
Ukijitoa kwa Bwana huwezi ukamzuilia kitu kingine chochote.
zao
Tunashindwa kuwa waaminifu kwa sababu hatujajitoa kwa Bwana.
Huo ulikuwa ni muziki masikioni mwa
Tunashindwa kuwa waaminifu kwa sababu hatujajitoa kikamilifu kwa Muumbaji na kwa Mkombozi wetu.
mwanakondoo mdogo. Ilikuwa imeonekana mbali, alikuwa ametengeneza
Baadaye walifanya nini? Wakatoa.
vizuri kwa usalama,
Tafakari walivyotoa, jinsi gani walitoa.
kuhakikisha
Watu wa Makedonia walitoaje?
hakuna ambaye angekuja.
Watu wa Makedonia, maandiko yameeleza kwamba walitoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao.
Yule mchungaji wa kondoo Alipokuwa akiingia kwenye zizi, kondoo mmoja akamuita,
Kazi ya Bwana itakamilika pale tutakapokuwa na idadi kubwa ya Wakristo ambao wanajitoa kwa Bwana na wanaendeleza kazi ya Bwana kulingana na uwezo wao na hata wakati mwingine zaidi ya uwezo wao. Kama yule mama mjane, senti zake mbili akazitoa zote, ni zaidi ya uwezo wake.
Akiwa amechoka, akiwa
Maana hakufikiria hivi nikirudi nitaishije, akatoa vyote, lakini Mwokozi akamsifia kwamba ametoa kuliko wengine wote.
kondoo kila anaporudi.
Hivi wito wa kazi ya Bwana ukija unaguswa kiasi gani? Kisa cha watu wa Makedonia kinanisaidia, kinakusaidia ya kwamba usitoe udhuru Bwana anapokuita uweze kutoa kile anachotaka, maana ni chake na utabarikiwa. Walitoa jinsi gani? Walitoa kwa ukarimu.
98, 99, wakiwa wamechoka
Mungu ni mkarimu, na wale ambao wataokolewa hawana budi kuwa wakarimu katika dunia hii.
na wale watoto. Hapana, iko wapi yule mchungaji mwaminifu?
Ni kipimo kwa wale ambao wataingia katika malango ya mbinguni.
Sio sasa
Ukarimu ni tabia ya Mungu. Utoaji, ukarimu ni tabia yake.
Uangalifu
Watu wa Makedonia wanatoa kwa ukarimu, wanatoa kwa ukarimu.
akarudi amekuja nayo bila kujali upepo mkali.
Walitoa kwa wingi wa furaha,
Yule kondoo aliyekuwa amepotea
wingi wa furaha.
inapasa
Utoaji wetu, ibada zetu zinapaswa ziwe za furaha, kwa sababu tunamjua Muumbaji na Mwokozi. Tunajua alivyofanya kwa ajili yetu. Tunajua ya kwamba vyote tulivyo navyo ni vyake, lakini zaidi sana tunajua alichotuandalia, utukufu wa ufalme wake.
Mwana-kondoo uko wapi?
Kwa nini usitoe kwa furaha?
Yakaanza kufanya mawe ya ile barabara kuteleza.
Toa kwa furaha. Ndio maana utoaji haulazimishwi. Mtu anapaswa aguswe na kile Mungu alichofanya kwa ajili yake, atoe kwa furaha.
Toa kwa mara nyingine
Walitoa katika mazingira gani? Yalikuwa ni mazingira ya dhiki na umasikini, dhiki na umasikini, lakini bado wenzetu wanatoa na kazi ya Bwana ilisonga mbele kupitia sadaka zao, matoleo yao.
kupata akiwa na miiba
Kitu gani kilichowawezesha kutoa hivi?
okay,
Lazima kuna kitu, lazima kuna msukumo mkubwa uliowawezesha, na sio kitu kingine, ni neema ya Mungu katika mioyo yao.
tulia,
Neema ya Mungu inapokuwa katika mioyo yetu, tutatoa kwa ukarimu, kwa furaha, hata zaidi ya uwezo wetu, kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana katika dunia hii. Neema ya Mungu ambayo tunaipokea kila siku itatusaidia kutoa siku zote bila kupumzika.
Alipata furaha akisema, nimempata
Hivi karibuni nimesikia baadhi ya washiriki wakisema, mbona miito hutoaji sasa hivi? Ukitoka sadaka hii inakuja sadaka hii.
njema.
Sadaka ni nyingi.
Tunapokaa mbali na Yesu huwa
Sadaka ni nyingi.
sisi ndiyo kondoo wake.
Zikiwa ni nyingi, furahi, maana kuna kitu Mungu anatafuta kwa ajili yako, anataka kubariki.
Kondoo wake nyumbani, wakiwa salama.
Sadaka ni nyingi kwa sababu neema ya Mungu inatusaidia ili tuweze kufanya kwa ukarimu na kushiriki tabia yake. Na hakuna siku ambapo tutapumzika, tutaendelea kutoa hivyo hadi katika umilele.
Nini au kwa nini? Inasema kitu cha thamani.
Mfano wa nne, katika Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 6 na wa 7, kuna mfano mwingine unaotia moyo katika maandiko matakatifu.
Fungu la 19.
Anasema, ndipo wakuu wa mbari na mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu. Walitoa dhahabu talanta 5,000 na darkoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shamba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000.
Ni siku ya aliweka chini ya thamani kubwa. Inawezekana
Ona vitu vya thamani wanavyovitoa, na hakuna ambaye hakutoa.
ilimuita alikuwa na shughuli nyingi katikati ya
Viongozi wa kaya, kila mtu alitoa. Viongozi wa kanisa, Watu wadogo kwa wakubwa walishiriki katika kutoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu. Walitoa sababu walimjua Mungu wao na walimpenda. Mambo makubwa yatafanyika hata kama ninyi makanisa mawili Hale na Michungwani, ka nyumba hiyo ya mtumishi wa Mungu mtaijenga, maana Bwana ameweka ndani yenu vitu vyake. Lakini pale tutakapo fahamu Bwana Mungu wetu, tutafanya makubwa zaidi na hakuna kitu kitakachochelewa, kwa sababu neema ya Kristo inatuwezesha. Anasema walijitoa kwa hiari yao, ndiyo kanuni ya kwanza, lakini wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu, na walitoa vitu vya thamani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Walitoa kwa jinsi gani? Kwa hiari yao, kwa ukamilifu wa mioyo yao na kwa furaha kuu. Kazi ilifanyika sana, na hata wale viongozi walimtukuza Mungu kwamba kazi imekuwa rahisi. Tuwaelekeze watu kwa Muumbaji, tuwaelekeze kwa kile alichokifanya kwa ajili yetu, tuwaelekeze kwa kile ambacho atakifanya tena. Taji ya uzima imeandaliwa kwa ajili yao, utajiri wa milele. Unajua vingine vyote vinapita, hata uwe na mashamba, hata uwe na nyumba, hata uwe na magari, hata uwe na nini katika dunia hii, vitu hivyo kuna wakati tutaviacha. Tutaviacha. Tukigundua ya kwamba katika dunia hii sisi ni wasafiri na wapitaji, hatuwezi tukazuia chochote. Tutawekeza katika benki salama ya mbinguni. Tutaweka hazina zetu katika hazina iliyo salama, katika benki salama ya mbinguni. Na chochote unachotoa kwa ajili ya kazi ya Bwana kwa hiari yako mwenyewe, kwa ukamilifu wa moyo na kwa furaha, hiyo umeiweka kwenye mikono salama, haitapotea. Unajua kuna watu watapoteza mashamba, na watu watapoteza magari, na watu watapoteza fedha zao kwa sababu havikuwa na uhusiano na muumbaji wao na mwokozi wao. Kama utafanya sehemu yako na kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, hautahesabiwa kwamba ni mtu wa hasara katika dunia hii, hata kama utakuwa umeviacha vitu vingine. Wengine wanaviacha, alafu wale wanaoachiwa wanavitumia, hawana uchungu navyo, vinapotea.
Nena na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu